Kwa namna ambayo hali zao hazitakuwa nzuri, lakini muhimu ni sisi tupate alama tatu. Kwa kiingilio ulichokitaja tunamudu na mashabiki zetu sisi watakaa kule kwenye 10,000 10,000.
Sawa. Vizuri, vizuri.
Wameniambia hivyo, tutakaa kule kwenye 10,000 10,000.
Tunataka hela zao.
Huku kwenye 5,000 tutawaachie nyie mjae, sisi tutakaa huku kwa kitajiri tajiri kidogo.
Maridadi.
Afu pia pale ndo rahisi hata wachezaji wetu tukiwashangilia kwa nguvu ni rahisi wao kusikia.
Safi.
Na eneo ambalo pia wewe unakaa ili tukufukuze na wewe pia utafute pa ukao ukae kule kule kwenye 5,000.
Na kesho na mpango huo nataka nikacheze Kigoma cha King Faida muda mrefu kidogo.
Utakucheza kule. Sasa kuwa makini lakini lolote linaweza katokea.
Haina shida.
Ambulance pale ni kwa ajili ya wachezaji tu. Shabiki utapambana na hali yako.
Sawa.
Nafikiri ni hayo ndugu zangu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutakwenda kushinda na tuombee.
Timu yako inapajua Mbweni, si mkapotea.
Haya tunapajua.
Ah, vizuri.
Tunapajua sababu pale pia sio kwenu. Kwa hiyo tumecheza na wenye uwanja wa pale pale pale, kwa hiyo tunapajua.
Ah, basi
Na ndo mechi yetu ya mwisho ya ligi tumecheza pale nafikiri. Kwa hapa Dar es Salaam tumecheza pale. Na tukatoka 1-1.
Nilijua mpajui.
Tunapajua.
Ah, basi.
Nikizungumzia mashabiki kiujumla. Kule Tanga kuna utaratibu ambao nafikiri mpaka leo utakwenda kumalizika kwa ajili ya kuandaa safari maalum ya mashabiki kuja kwenye huu mchezo. Kuna takriban kama kosta tatu hivi ambazo hizo tayari zimeshajaa na zoezi hili linaendeshwa na mashabiki wenyewe na wanachama wa Coastal Union ambao wana dhamira thabiti kabisa ya kuja kwenye mchezo ili kuipa timu yao support na lengo ipate alama tatu muhimu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu nguvu pekee ya uwanjani haitoshi. Yaani mwalimu na wachezaji wake hawatoshi kutafuta hizi alama tatu. Tunamtaka mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki ajae kwa wingi pale kwa ajili ya kuipa timu yake hamasa. Tunafahamu mchezo tunakwenda kucheza ni mgumu, tunakutana na mpinzani ambaye ana ubora mkubwa, tunaheshimu hilo. Experience ya kutosha pia tunaheshimu hilo, benchi la ufundi lenye ubora tunaheshimu hilo. Lakini hayo yote matatu si sababu ya sisi kumhofia kwa namna moja au nyingine. Kesho tutaingia uwanjani full of confidence, tunakwenda kupambana na lengo letu namba moja ni kuchukua alama tatu. Tunajua hizi alama tatu kila mtu anazitaka. Wao wanazitaka na sisi tunazitaka. Atakayejipanga vizuri kesho ndo ambaye atafanikiwa kuchukua alama tatu. Mpira wa miguu una matokeo matatu, kila mtu anafahamu hilo. Lakini kwenye kichwa chetu sisi tokeo ni moja, tunataka alama tatu pekee. Mengine yakitokea hayakuwa sehemu ya mpango wetu, lakini ni mpira umeamua. Atakayejipanga vizuri ndo ambaye atafanikiwa kupata ushindi wa mchezo huo. Mbali na hayo yote, eneo la hamasa nikimaanisha kwa wachezaji husika tumelifanyia kazi pia. Na hii nizungumze na wanachama wetu ambao walikuwa wanaliulizia hili kwa ukubwa. Tumewapa wachezaji hamasa ya kutosha. Mambo mengine ni ya ndani ambayo hayawezi kuzungumzwa, lakini tumewapa hamasa ya kutosha wachezaji na wametuahidi 100% kesho wanakwenda kupambania alama tatu. Kuna jambo ambalo limekuwa linazungumzwa hivi karibuni ambalo halina maana nzuri hata kidogo kuhusiana na undugu baina ya hizi timu mbili. Kwanza nikanushe hilo swala, halipo, na huo undugu ambao unazungumzwa pia haupo bwana, haupo huo undugu.
Nyinyi ndugu zetu.
Unalazimisha undugu.
Wakati udugu unaanza wewe ulikuwa hujazaliwa.
Wewe ulikuwepo, ulishuhudia undugu ukianza.
Nilikuwepo. Nilikuwepo.
Basi sisi tunakanusha huo undugu haupo.
Sema udugu wetu mimi na wewe ni tofauti wa nyuma mwiko na Singida. Yaani undugu wetu wa mimi na wewe tunaweza tukafanyiana ubaya.
Sasa mbona kila mtu afanye kazi. Hamna undugu kwenye mechi.
Yani udugu wetu ndani yake una unafiki. Tofauti na hao wengine ambao mapenzi yao ni
Hayafichiki. Sawa. Hakuna uhusiano wote baina ya undugu ama fair play na mechi husika. Pale uwanjani tutakwenda kupambana, tutakwenda kupambania alama tatu. Ushahidi ni msimu uliopita, hawa mabwana tulicheza nao hapa nyumbani wakiwa kwenye uwanja wa KMC pale. Mechi ikaisha 2-2. Dakika za jioni kabisa kwenda kuitafuta ya tatu, mwamuzi akaita kati, mechi ikaisha.
Mechi iliisha kaka.
Mechi iliisha wakati sisi tunakwenda kutafuta goli la tatu.
Na KMC hakuna taa, ulikuwa unataka tukae mpaka saa ngapi?
Hamna taa KMC?
Kipindi kile kwa hamna taa.
Ndio, lakini mechi saa 10.
Ishaingia saa 12:30, nataka tuendelee kubaki hapo hapo.
Kwa mechi dakika 130.
Ndio umeisha kaka.
Umesikia visababu sababu hivyo, eh? Lakini yote hii ni kueleza kwamba tunakwenda kupambana kwenye hiyo mechi. Tutashambulia, tutazuia na kesho tunakuja na mfumo mpya, tuna represent kitu kipya kwenye mpira. Simenti mfuko mmoja, tofali tatu. Tuna present huo ukuta, si msumari tu, hata jini alipiti. Yaani kama unataka kutumia majini kufunga pia hayataingia kwenye nyavu. Kwa hiyo tuta introduce huo mfumo mpya wa kuzuia Lakini pia tutakuwa na mtindo mzuri wa kwenda kuwashambulia hawa mabwana. Hapa kidogo nimeongea kiufundi kwa sababu mimi pia taaluma ya ukocha hii unajua ninazo bashraf kidogo za ufundi. Kwa hiyo mfuko cement mmoja, mfuko mmoja wa cement. Hiyo block hiyo ukitaka kuivunja uje na kunuti ya misafu 18. Kokoto tunaongeza ndoo moja ili tujazilie pale vizuri bwana.
Umjui Libasse Gueye kaka, wewe endelea tu.
Nani?
Libasse Gueye LG umjui, endelea tu.
LG anaitwa Alibasa?
Libasse Gueye MRI LG.
Okay. Mnampa majina mengi, kesho utamtafuta kwa tochi pale uwanjani. Utamtafuta kwa tochi.
Vizuri.
Kuna Shiza Kichuya mtoto wenu wa zamani yule. Kazaliwa upya baba.
Shiza.
Kazaliwa upya. Sasa hivi ana miaka 18.
Sinaambie.
Mdogo. Ana miaka 18, ndevu pia hana sasa hivi, katoa zote kapunguza. Mdogo sana sasa hivi.
Shiza mko naye?
Ana mechi 5, goli 4, assist 1. Ukichanganya mpaka CRDB. Wa moto mpya hivi.
Namkubali Kichuya.
Unamkubali eh? Atakuwepo huyo.
Atakuwepo eh?
Kwa hiyo ukichanganya changanya na wale wengine wa kwenu mabonge mabonge pia wawepo. Kesho utatikisa sana watu maini pale, figo zipishane, jue zitafute maeneo mapya ya kujiunga, lakini muhimu sisi tupate alama 3 kwenye mchezo huo.